Hello? Yeah, brother. Umeongea na sister yako? Imagine mimi sijui ni nini mbaya na yeye. Nasikia watoto wameniambia mama yuko kwa nyumba, ndio hiyo wananipigia simu wanasema wanakuja. Sijui hebu. Nasikia amesema hataki, anataka kuhama. Sijui amehamia wapi hata sijui, ndio tunataka. Hebu muongeleshe usikie vile atakwambia. Ndio watoto wananipigia simu wanaambia mama yuko, hata wanakuja, wako njiani wanakuja. Hebu muongeleshe sawa. Haya. Hii dada yangu naye sijui ni nini, hii ni balaa gani sasa hapa hasa.
Na nikuulize, ule mtoto wa mweusi wa sister yako ni wake kweli?
Hiyo ni mambo ya familia. Achana nayo, ni mambo ya familia.
Kwa nini? Mbona bwana ni mweupe? Mtoto ni mweusi. Si tunajua si wake, bwana ni mweusi, mtoto ni mweupe. Mama ni mweusi, mtoto ni mweupe, ni wanani? Tunajua si wake. Wacha kuficha, ongea ukweli.
Wewe wachana mambo ya familia, achana na.
Shida yake ni nini? Juu analandaranda sababu bwanake ni mzee, ni mlevi. Shida yake ni nini? Na wewe nikuulize, bwanako anakutunza vizuri?
Mm.
Ako na pesa? Na ule sister yake anachukia bwanake juu ni mlevi.
Si ndio?
Na si anafaa kumpenda.
Wewe, hii mambo ya familia hata siwezi kukuelezea vizuri. Achana nayo.
Sasa ndio analandaranda huku sababu bwanake ni mlevi.
Ndio nataka hata kujua sasa ni nini shida yake.
Na si ujaribu kumuongelesha achane na hiyo tabia.
Tumemwongelesha, tumemwongelesha hata hatujui, nakwambia siku 2 hatujamuona.
Na wewe unaishiaje na wako? Anakupenda sana.
Sana, sisi yangu ako sawa.
Na mbona usiongeleshe sister yako aache hii tabia ya kurandaranda leo?
Sasa nani ameweka hiyo chuki nyinyi?
Si ni huyu, tulikuwa tunaishi tu vizuri. Huyu venye alianza vituko zake, kila kitu ikaharibika.
Nani wewe aliwaambia hiyo chuki?
Si umuulize. Alikuja huku kama anataka kutupiga, tumekaa huko na maji tunaongea, anaweza kupiga kwa sijui ni pesa hapa sijui zinaita.
Na nikuulize, huyo sister yako shida yake inakuanga nini?
Hata hatujui nini mbaya na yeye.
Na mbona uko na stress?
Si naona tu stress huyu msichana.
Na bwanako anafanya kazi wapi?
We, anafanya bank.
Anapatanga mshahara ya pesa ngapi?
Hiyo ni mambo ya familia, wacha tu.
Anakuambianga? Na anapitianga njia gani? Eh? Shida, uko na shida gani?
Wacha tu, wacha tu.
Ako na shida gani? Anafanya kazi wapi? Mbona hutaki kusema?
Wewe wachana na hiyo maneno sasa. Acha tutajua.
Kwa nini? Na unasaidianga sister yako?
Si ndio tunamsaidia?
Huyo mwenye analandaranda? Asiumwambie achana na hiyo tabia ya kukimbishana na vijana, atagonjeka kuna ugonjwa.
We,
Mbona usimuongeleshe ama utume mzee wako?
acha taongeleshwa.
Takuja kwa nyumba jioni, si ndio? Tukuje tuongee wewe na mzee wako, si ndio?
Haya.
Eh, unaishi wapi?
Ile pale tulituachanga.
Mimi niko sawa.
Unaonaje?
Ni safi sana.
Iko tu sawa, wewe uko na uhuru kuingia hapa.
Nitaingia kesho, kesho niko tu hapa.
Mimi sitakuja hapo.
Wacha naumwa na kichwa. Hii maneno imenichokesha akili, wacha niende. We ukimwona hivi nipigie simu.
Nitakuita.
Wacha niende, naumwa na kichwa. Aki asanti.
Akikuja tu jioni.
Wacha niende, tutaonana.
Sawa. Si uko na namba yangu?
Sawa. Eh.
Nitakucall basi.
Aya.
Haya, usi nikufungulie.
Sawa, asante. Wacha nikimbie naenda kazi, wacha tutaonana.
Sawa, bye.
Sawa, asante.
See you.
Bye.
Haya, asante. Taonyesha. Tawamaliza nyinyi wote. Unajifanyanga hata huo bwanako namtaka. Utaniambia nini? Unajifanya ni msubu na mimi sina bwana. Nifanye aje? Hii ufa nipeleke wapi? Chinga wewe. Hata una adabu. Wote one by one. Bwanako, huo sister yako, huo mlevi, hata huo kijana mwenye amechukua. Wote niko nao. Nini mnaniambia? Mnashinda kwanza huyo bwanake anasema ako bank. Yaani mimi nikae peke yangu bila bwana? Kwani yeye ni nani? Ngoja tu. Hata atoke job jioni nitajifanya naenda huko. He? Na vile kamekonda kana shape. Si afadhali mimi. Tajaribu nitafute namba ya mzee wake, nimuonyeshe maisha mpaka yeye ajihurumie. Kwanza.
Huyo naambiwa ako bank na sina bwana. Nikule nini? Nitamsubiri jioni. Jifanye naenda kujua maneno ya sistake. Huyo akana kijana. Nitamuonyesha one by one. Ndio wajue mimi ni nani. Tajipanga.